Still in Kisayani, Kisayani Youth FC, one of the projects the late coach Joseph Wambua Mwanza was handling before his untimely demise, the players and the leadership has mourned him and vowed to continue with his legacy.
Coach Wambua alikuwa coach mwenye alikuwa na ambition every time, alikuwa anatufunza mengi na what he has left behind kwa team ndio tutaendelea ku build nayo the future. We have been through many tournaments, amekuwa akitusaidia na tutaendelea ku build what he has been doing in the past years, na pahali ameenda tutaendelea ku make him proud. Coach Wambua alikuwa a very ambitious person mwenye alikuwa the ukiangalia the other coaches, is a person mwenye ana stick na plan yake, ana akisema this is what is to be done, you have to do that. Kama discipline, mambo ya discipline ako very different from the other people, you have to stick na discipline ikuwe very high.
Tukachukua pesa mimi na yeye, tukaenda tukanunua hizi jazi, na tukakusanya vijana, kuna wengine hawako, na kutoka pale tukaanza timu. Alikuwa anatoka Nairobi anakuja wakati tuko na game, anawafanyisha mazoezi, game tu tuna win, tukakuwa the best team in Kikumbulyo North.
This was the first man, especially from the military, especially the people who are doing football, that I ever interviewed. And may his soul rest in peace. And those who remain behind continue with his good legacy that is left behind. Anyway, now we cross over to Spain. Barcelona went to their eighth league match of the season.